Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa tukio hili ambalo umenikabidhi instrument, lakini katika shukrani zangu pia nikupongeze. Wote tunafahamu kazi kubwa nzuri ambayo umeifanya na tunajua historia ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambayo ilikuwa ni wizara moja uliisimamia, sasa hivi zimekuwa wizara tatu. Kwa hiyo wanasema mzigo mpe Mnyamwezi aubebe, lakini this time mzigo ulipewa kakaangu Profesa Mbarawa ubebe. Kwa kweli tunakupongeza sana. Tutaendelea kuambia Watanzania faida ya ubunifu wa EPC plus F kama financing model, na Mheshimiwa Waziri umeitaja hapa. Katika conventional way ya kujenga barabara za lami, average hapa nakutajia kilomita 140 per year, vis-a-vis mfumo wa EPC plus F, hizi kilomita 2035 tutaweza kuzijenga kwa miaka 4. Sasa kwa mwendo wa kobe wa kujenga kilomita 140 kwa mwaka na kiu ya Watanzania, na kama nilivyosema, ukiangalia appetite bungeni ilivyo ya kusubiri ujenzi wa hizi kilomita 2035, ukichukua 2035 ukagawanya kwa kilomita 140 kwa mwaka, utaona ni miaka mingapi ingetuchukua kujenga hizi kilomita. Huu ni ubunifu mkubwa ambao lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wanapochagua chama ili kiweze kuunda dola, chama sikivu kinasikiliza wananchi wanataka nini, na hakuna chama sikivu kama Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana inapofika uchaguzi, yale yote ambayo Watanzania huwa wanatueleza ili tusiyasahau, tunatengenezaga kitu kinaitwa ilani ambayo inakuwa ni mpango kazi. Ukishakuwa na mpango kazi, ilani ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi tunayotekeleza mwaka 2020 mpaka 2025, wananchi wao wanasema mipango yetu na mahitaji yetu umeyachukua, lakini utafanya nini kuyatekeleza? Hiyo ni jukumu lako. Ndio maana tumechagua chama hiki tuunde serikali. Serikali itakuwa na uongozi, itakuwa na wataalamu, sisi ambao ni watumishi wa serikali. Sasa kayatekelezeni. Sasa method za kutekeleza ndio sisi hapa na nyinyi kuhakikisha tunakuwa ubunifu katika kutekeleza kile ambacho tumeahidi Watanzania. Kwa hiyo ubunifu wa EPC plus F ni sehemu ya ubunifu katika kutekeleza kile ambacho tuliwaahidi Watanzania kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi sitakuwa kikwazo katika kuhakikisha yale ambayo yanahitaji kufanyika, kuhakikisha financing model hii ya EPC plus F inafanyika kwa ufanisi. Na mimi Mheshimiwa Waziri, katika hii handover nikuhakikishie tutashirikiana na nitaendelea kuja kwako kupata uzoefu wa jambo hili ili kuhakikisha modo hii inatusaidia kuwahudumia Watanzania kwa kujenga barabara bora, lakini barabara zenye kilomita nyingi kuliko utaratibu ule ambao tulikuwa tumeuzoea.